Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Je, makampuni ya bima yapo ange kwa mlipuko wa virusi vya corona? Tunaangazia hilo. Baadaye Tanzania na Somalia ilithibitisha visa vyake vya kwanza vya maambukizi ya virusi vya corona. Wamejipanga vipi? Alafu kisha tunakujuza jinsi benki moja ya Uswizi huenda ikajipata mashakani na hata kushtakiwa kutokana na kashfa ya tuna huko Msumbiji. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo popote ulipo, matumaini yangu vyema. Karibu kwa makala ya leo, alafu tuende kazi. Barabara kabisa. Haya ni makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano, taarifa kutoka barani Afrika na kimataifa. Ni Telenas Moshigadi. Tuanze. Tanzania na Somalia imethibitisha visa vyake vya kwanza vya maambukizi ya virusi vya corona Jumatatu wiki hii. Tanzania na Somalia inapelekea mataifa zaidi ya 25 barani Afrika ambayo yamenakili visa hivyo hadi kufikia sasa na kupelekea zaidi ya visa 200 ambavyo vimeripotiwa barani Afrika. Naam, tukisonga mbele ni kwamba virusi vya corona vinaendelea kusambaa huku zaidi ya nchi 10 barani Afrika zikiripoti uwepo wa visa hivyo. Swala ibuka kwa sasa ni iwapo kampuni za bima zitagharimu matibabu ya virusi. Wasiwasi huu ulijiri baada ya shirika la afya duniani kutangaza COVID-19 kuwa janga la dunia. Kutokana na tangazo hilo, kwa kawaida bima nyingi hazigharamii milipuko ya magonjwa. Sasa nchini Kenya ni kwamba mamlaka ya kudhibiti bima IRA ilitoa tangazo ikisema kuwa kampuni zote za bima nchini humo zitagharimikia matibabu ya ugonjwa huo. Lakini kwa upande mwingine, shirikisho la bima nchini humo likasema kwamba mwanya huu huenda ukasababisha hasara kiasi cha kulazimu baadhi ya makampuni za bima kufunga kampuni zao. Tugeukie mifumo ya bima inayochukuliwa na wale wanaosafiri kugharamikia afya au hata mabadiliko yoyote ya safari wakati wanapoingia katika mataifa mengine. Masharti sawa kama haya hutumiwa na makampuni haya haswa wakati wa milipuko ya magonjwa. Sasa baadhi ya makampuni yamesitisha utoaji wa bima kugharamikia virusi vya corona, huku wengine wakipandisha hela za kugharimu virusi hivyo. Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo kituo cha usafiri wa anga duniani kimesema ifikapo Mei mwaka huu kampuni za ndege ulimwenguni zitafilisika kwa sababu ya marufuku ya usafiri kutokana na ugonjwa wa virusi vya corona. Kituo hicho kimehimiza maserikali kushirikiana kulinda kazi katika sekta ya utalii na usafiri ambayo inajumuisha 20% ya ajira zote mpya. Alafu benki ya Uswizi inayojulikana kama Credit Suisse yaweza kufunguliwa mashtaka baada ya wafanyikazi wake watatu wa zamani kuhusika na kashfa ya dola bilioni 2 ya tuna nchini Msumbiji. Watatu hao walishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali kupata zaidi ya dola milioni 2 kwa njia zisizo halali kutoka kwa mkopo ambao uliuzwa kwa wawekezaji wa kimataifa mnamo mwaka 2013. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde jinsi biashara Afrika zinavyoweza kuepuka dhoruba ya virusi vya corona. Na tukisonga mbele ni kwamba masharti ya kuwataka watu kutotangamana kufuatia kuzuka kwa virusi vya corona imelemaza miji mingi duniani, na kutokana na watu kutosafiri, biashara ndizo zilizoathirika zaidi, huku vizuizi vya usafiri na uoga wa virusi hivyo vikichangia kupunguza usafiri na kusababisha kampuni za ndege kupunguza safari au hata kuwafuta kazi wafanyakazi wao. Tunauliza, biashara zitaendelea vipi licha ya kipindi hiki kigumu? Kampuni zingine zimeanza kutengeneza bidhaa tofauti na zile za kawaida. Moja ya kampuni hizo ni Louis Vuitton inayotengeneza bidhaa ya mitindo ambayo sasa itaanza kutengeneza kemikali za kuuza au za kuua viini mikononi almaarufu hand sanitizer kama njia ya kujaza pengo la uhaba wa bidhaa hizo nchini Ufaransa. Wiki hii kampuni hiyo itaunda karibia tani 12,000 za bidhaa hiyo. Nchini China, kampuni ya kielektroniki ya Foxconn ilitengeneza baadhi ya mitambo yake iliyokuwa ikiunda simu za kampuni ya Apple kuanza kutengeneza barakoa.
Foxconn itaanza kuunda barakoa milioni 2 kufikia mwezi au mwishoni mwa mwezi huu. Katika hatua nyingine, serikali ya Scotland imetangaza kutengeneza zaidi ya dola milioni 390 ili kuokoa biashara zilizoathirika, huku virusi hivyo vikiendelea kusambaa katika mataifa mengi ulimwenguni tangu vilipuke China na kuzua zaidi ya watu 6,000 au kufa kumradhi kufikia sasa duniani. Na je, ni njia zipi ambazo wafanyabiashara wanapaswa kuchukua ili kuhakikisha biashara zao zinasalia imara wakati wa dhoruba hili la mlipuko wa maambukizi ya corona? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa kauli zao. Tusikize.
Corona imepunguza mikutano ya ana kwa ana na wateja wangu. Kwa hivyo imekuwa ngumu ama imeleta changamoto ya kwamba siwezi kufuatilia malipo yanavyopaswa au kupata kazi mapya.
Kazi yetu tunahusika na kwenda kuangalia mijengo na kuhusika na wateja wetu. Imekuwa vigumu na tumeathirika kwa sababu hatuwezi sasa kuwa na mikutano na kongamano na pia kuangalia kazi zetu. Jinsi tunavyojimudu ni kutumia barua pepe, kutumia video na pia kutumia simu.
Ukweli ni kwamba teknolojia imeleta mageuzi sana katika miaka ya hivi ya karibuni, na kwamba kufanya kazi ukiwa mbali au kutokuwa sehemu husika ya kazi hauwezi kuathiri uzalishaji katika biashara au maofisini. Na wataalam pia wanatuambia kuwa kufanya kazi ukiwa nyumbani kunaweza kuongeza tija, hasa katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa coronavirus ambao umeathiri dunia nzima.
Ili tuende sambamba na maambukizi ya maradhi ya korona, tumeweka mikakati kabambe ili kwamba wadau wetu na wafanyikazi wetu wawe salama. Cha kwanza tumehakikisha kwamba elimu juu ya korona imesambazwa, tena imesambazwa kutoka na watu wenye ujuzi. Pili, tumehakikisha kwamba tunaweka zile updates kila wiki, tunaelezana dondoo za maambukizi ama mkurupuko huu umefikia wapi na umeathiri nani na nani kivipi. Tatu, tumehakikisha kwamba viko vichupa vya sanitizer ambavyo kila mtu anaingia kwenye geti kabla aingie ofisini kwake, basi anajisafisha mikono ili kwamba awe yuko salama kutangamana na wenzake. Chingine ambacho tumekifanya ni kuhakikisha kwamba mikutano ambayo ilikuwa imepangwa kuleta watu wengi pamoja tumeiahirisha na tumepeleka mbele.
Na nimezungumza naye Ronald Okello ambaye ni mkuu wa usafiri katika Afrika Mashariki katika kampuni ya Lori Systems, na nilianza kwa kumuuliza kampuni zinaweza kujilinda vipi dhidi ya hasara. Tumsikize.
La kwanza naweza sema ni ubunifu wa kuendelea na kazi. Kwa mfano katika eneo la Afrika Mashariki kuna kuna makampuni ambazo zimekubaliwa wafanyikazi kutoka nyumbani na kuna wale ambao lazima ni kazini. Ya pili ni usalama wa wafanyikazi, kunao mkono. Ya tatu ni utafiti wa habari ambazo ziko katika mtandao wa kijamii, na la mwisho naweza sema ni tuwe watulivu na kazi iendelee.
Kuna mchango ambao unahisi serikali za bara Afrika pamoja na za dunia nzima zinaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba watu wanasalia katika biashara?
Naam, kuna mpango. Kwa mfano sasa hivi najua katika lori systems ama kampuni kama lori ambazo zinashughulika na kusafirisha mzigo kutoka upande wa Mombasa kwenda kwa nchi tofauti. Ya kwanza ni kwamba serikali imesaidia sana madereva kuvuka mipaka kwa urahisi, sana sana wale ambao wako na karatasi za nchi ambazo wanaondoka katika eneo la Afrika Mashariki, na hakuna usumbufu sana sana katika kuvuka kwenda upande mwingine ama katika mkoa tofauti. So hilo limesaidia sana magari kukaa kwa barabara na sisi kusafirisha mizigo.
Njia kama ya kupunguza utozaji ushuru pamoja na mipango ya kufufua, unaona ni ipi ambayo inafaa iwekwe?
Kwa mfano sasa hivi bei lazima itapanda. Na bei ikipanda kutoka nchi ambazo si za Uchina ambazo zinaleta mzigo katika bara la Afrika, inamaanisha kwamba kwa upande wa ushuru serikali pia itabidi imepandisha bei na ushuru ili uchumi za Kiafrika ziweze kuendelea. Lakini kwa upande wa pili pia sisi kama Waafrika ambao Tunanunua bidhaa hizi kuja katika upande huu wa dunia, itabidi tujipange na mikakati tofauti ya kuendeleza maisha, na si lazima sana sana kununua kutoka nchi za kigeni.
Haya, je, tumejielimisha vilivyo kuhusu virusi vya korona na sababu zinazosababisha vifo tunavyovisikia katika baadhi ya nchi? Hebu tupate maelezo zaidi ili tupunguze wasiwasi tulionao.
Virusi vya korona ni hatari kiasi gani? Ni swali rahisi, lakini jibu lake sio rahisi kuelezea. Ukiangalia maambukizi na vifo, unapata ni asilimia 3.4 wanaokufa. Hiyo ni watu kati ya 3 na 4 katika kila kundi la watu 100. Lakini idadi hiyo bado haileti picha kamili. Kwanza, baadhi ya wagonjwa hao bado wanatibiwa na huenda wakafa, na hiyo itafanya virusi vionekane hatari zaidi. Lakini wakati huo huo, kuna idadi kubwa ya maambukizi ambayo bado hayajafikia viwango hatari, na hiyo huenda ikamaanisha kuwa idadi ya vifo iko chini kuliko inavyodhaniwa. Kwa hivyo, wanasayansi wakitathmini haya yote, wanakadiria idadi ya vifo kuwa 1%. Mmoja kati ya watu 100 walioambukizwa anakufa. Hiyo idadi iko juu zaidi ya vifo msimu wa mafua ambayo yanawaua mtu mmoja katika kila watu 1,000. Na korona ikiendelea kusambaa kwa kasi, nani anatakiwa kuwa na wasiwasi zaidi? Takwimu hizi ni kulingana na maambukizi China, lakini inaashiria kuwa vifo vinapungua katika watu wa umri mdogo. Lakini hebu tizama kinachotokea kwa walio na umri zaidi ya 50. Vifo vinaongezeka. Tunavyoendelea kuongezeka umri, kinga ya mwili inakuwa dhafifu na mwili unakuwa hauna nguvu. Pia kuna hatari kwa watu ambao tayari wanaugua. Endapo una matatizo ya moyo au mapafu, basi mwili wako unakuwa hauna nguvu tosha kupambana na maambukizi. Pia kuna utofauti mkubwa kati ya wanawake na wanaume, lakini pia bado hakuna uhakika na takwimu zote hizi. Muhimu kukumbuka ni kuwa kwa wengi hayatakuwa maambukizi makali.
Na iwapo ili kupita, polisi wa Kenya wamemkamata jamaa mmoja kwa kuchapisha habari bandia kuhusu virusi vya korona katika mitandao ya kijamii. Mshukiwa huyo anayejulikana kama Elijah Muthui alidai kuwa serikali ya Kenya iliwapotosha raia wake kuhusu habari za mtu wa kwanza aliyethibitishwa kuwa na virusi hivyo nchini humo. Alafu mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba Jack Ma alijiunga na mtandao au amejiunga na mtandao wa Twitter. Tweet yake ya kwanza ilionyesha picha zake za ndege ya kampuni ya Uchina ikiwa na vifaa vya kupima virusi vya korona ikisafirishwa Marekani. Na mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Mie ni Linus Mashigadi, Mola akiridhia, majaliwa ekamia dinami hapa.